Ruka juu. Zaidi yao. Oh, oh, oh. Sema na Fema. Paza sauti.
Yes, karibu sana ndani ya Fema Radio Show. Ni siku nyingine nzuri kabisa, kikiwa ni kipindi cha 12 na leo ni kipindi cha mwisho kabisa cha msimu huu. Tumekuwa pamoja kuanzia mwanzoni kabisa. Mimi naitwa Isa na mwenzangu.
Na mimi naitwa Sekela.
Yes, kama tulivyokuambia kwamba leo ni kipindi cha mwisho, kwa hiyo leo kidogo tunaenda masuala fulani ya burudani yako ya kutosha sana humu ndani. Lakini leo tuko na wadau ambao tutakuja kuzungumza nao juu ya msimu mzima na masuala mengine ambayo unapaswa kufahamu juu ya huu mradi wa Nguvu ya Binti ambao vipindi hivi ni sehemu ya huu mradi. Lakini mengi zaidi tutakuja kuyafahamu hapo baadaye. Kwa haraka haraka tu, hebu Sekela tuelezee msimu huu ulikuwa unahusu nini?
Yes, msimu huu ulikuwa unahusu vifo vitokanavyo na uzazi, na msimu huu ulilenga kupambana na tatizo hili ambalo ni vifo vitokanavyo na uzazi.
Sawa sawa.
Na nikushukuru basi mpenzi msikilizaji kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Tumeburudika, tumeelimika, tumepeana nondo kibao.
Yes.
Lakini katika mchakato mzima tumegundua kwamba tatizo hili ni zito, kwa sababu takwimu zinasema kwamba uwiano wa vifo vitokanavyo na uzazi nchini Tanzania ni watu 550 kati ya 100,000. Na hii ni katika umri wa wanawake kati ya miaka 15 mpaka 49. Na sababu kuu ya vifo hivi ni kutokwa kwa damu, magonjwa ya maambukizi, utoaji mimba, shinikizo la damu, maumivu makali na kufanyishwa kazi ngumu.
Wow. Sawa sawa, tatizo ni kubwa sana kama ulivyopata kusikia, lakini hiyo ndio sababu ambayo mashirika mbalimbali kushirikiana na serikali wakaamua kufanya juhudi ili mradi kutokomeza kabisa tatizo hili.
Yes. Yes.
Na kwa hiyo kuna huu mradi ambao utakuja kusikia kiundani zaidi, lakini kama ulikuwa mfuatiliaji wa vipindi hivi umepata kusikia tunazungumzia mambo mbalimbali, masuala ya lishe, masuala ya uzazi wa mpango, masuala ya watoa huduma wa afya ngazi ya jamii.
Jamii, yes.
Kwa hiyo kuna wadau ambao kwa pamoja ndio wanawezesha hii michakato yote.
Yes, kwa pamoja tumeunganisha nguvu.
Yes. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza nao hapa, lakini kwa sasa hivi tukapata burudani ya muziki kama tulivyokuambia kuna burudani ya kutosha.
Yes.
Tunaenda kupata hii ngoma inaitwa Chanda Chema kutoka kwa Darasa akishirikiana na Mario.
Tell me now what you do for the love. What you do for the love. Give it up, give it up for the love. Give it up for the love. Eh. Sijali unapakwa ina unapaka poda. Fanya mambo yako na kungoja. Moyo umeshataka mimi nafuata oda. Wezi kukata kiu maji kwa kisoda. Message sent, shika kamata kama unataka mapenzi yako hapa. Chaka chaka, chapa chapa. Wakituona wanatapa tapa. Umeka kambi maeneo haya, wanasema uwazuri imeota pabaya. Never die, never expire, usichezee mapenzi ya moto fire.
Na kama mapenzi safari, mi kwako nshafika napokwenda, au kama bahari, au basi nifunze kuogelea. Na ungekuwa mchezo usiwe kamari, au kubeba maji kwenye tenga. Leo mbele yako nakula kiapo, wala mie sina mwingine tena wakufanya nicheke, na kama chandarua chema cha kuvikwa na pete, walai mie sioni mwingine tena wakufanya nicheke, na kama chandarua chema cha kuvikwa na pete.
Tell me now what you do for the love. What you do for the love. Give it up, give it up for the love. Give it up for the love. Eh. Kwenye miba nachechemea for my woman. Bahari nitaogelea for my woman. A real man care for the woman. Na naweza kukosea kama human. Takufanyia changes, takupatia mapenzi, takutungia tenzi, nikuimbie, nikusifie, ujisikie uko na mie, sogea nikuambie, siwezi acha kiti chako mtu akalie, siwezi vunja moyo wako, staki umie. Yes I do, I'm telling the truth, my heart and my love all I give it to you.
Na kama mapenzi safari, mi kwako nshafika napokwenda, au kama bahari, au basi nifunze kuogelea. Na ungekuwa mchezo usiwe kamari, au kubeba maji kwenye tenga. Leo mbele yako nakula kiapo, walai mie sina mwingine tena wakufanya nicheke, na kama chandarua chema cha kuvikwa na pete, walai mie sioni mwingine tena wakufanya nicheke, na kama chandarua chema cha kuvikwa na pete.
Kama tulivyokuambia kwamba baada ya burudani tutapata kuzungumza na wadau. Kwa hapa studio tuko na wageni wetu wa nguvu kabisa. Tuko na sana sana.
Wageni wazito.
Tuko na Kim Wamelo, yeye ni meneja mradi kutoka Irish Aid. Hao ndio wadhamini wakuu wa msimu huu waliotuwezesha sisi kukufikia wewe.
Yeah.
Kwa hiyo tuko naye hapa, tutapata kuzungumza naye. Karibu sana.
Asante sana Isa.
Yes, na kutoka Panita tuko na Jenny Msagati, ni mratibu wa miradi pale Panita. Tutakuja kumsikia kiundani. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia kutoka nyumbani kabisa Femina Hip tuko na meneja mradi wa Nguvu ya Binti ambao vipindi hivi ni sehemu ya mradi huo, anaitwa Harriet Makulukulu.
Asante sana Isa.
Karibuni sana, tunawakaribisha kwa Yes.
Kwa mikono miwili. Yes.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Tukianza na Kim, mradi huu unaolenga kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi ulianza lini na malengo yake makuu ni yapi hasa?
Asante Isa. Serikali ya Ireland imekuwa ikifanya kazi Tanzania kwa ukaribu na kabisa na serikali ya Tanzania pamoja na wadau wengine wa maendeleo kwa muda wa karibia miaka 40 sasa. Na hatupo kwenye afya tu, tunachangia miradi ya afya na lishe, haki za binadamu pamoja na kilimo na maendeleo ya uchumi. Na baada ya kufanya kazi na kuona kwamba serikali inataka kushughulikia hili swala la vifo vitokanavyo na uzazi, tukaona ni vizuri na sisi tukisupport kazi ya serikali. Kwa hiyo lakini sasa ukiangalia swala la vifo vitokanavyo na uzazi vina sababu nyingi zinazoweza kupelekea. Je, mwanamke mjamzito anapata ushauri akiwepo kwenye jamii kwamba aende clinic, afanye vipi, ni namna gani atunze ule ujauzito wake, na kama atakapoenda kwenye kituo cha afya, hicho kituo cha afya kina uwezo wa kutoa huduma zinazoweza kumsaidia, kina dawa za kutosha, kina wafanyakazi wa kutosha. Na kuna swala la lishe, huyu mama anakula nini, ni nani anayemwelezea vyakula ambavyo anatakiwa kutumia. Lakini ukirudi nyuma katika jamii kwa ujumla, mwanamke je, ana uwezo wa kupanga malengo yake na kutengeneza uamuzi sahihi wa maisha yake? Na tunajua kabisa kwamba Tanzania tuna hali kubwa sana ya ukatili jinsi ya kina mama, dhidi ya kina mama. Kwa hiyo tukaangalia hivi vitu vyote vinaweza kuchangia kuongezeka kwa vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa mwaka 2017 tukaanza huu mradi ambao tunauzungumzia leo ili kusaidia kupambana na hili tatizo.
Asante sana, tunashukuru sana na tunawapongeza kwa kazi kubwa sana ambayo mnaifanya. Lakini Tanzania kuna mikoa mingi sana. Kwa nini Mwanza ilichaguliwa? Nyinyi Irish Aid mlichagua Mwanza kuwa ndio eneo la kufanyia huu mradi?
Asante sana Isa. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba kanda ya Ziwa kuna kiwango kikubwa cha upungufu wa damu ambao ni moja kati ya viashiria vya vifo vitokanavyo na uzazi. Lakini pia kuna kasi kubwa ya ukatili dhidi ya kina mama na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kwa kuwa tayari tulikuwa na miradi mingine mkoani Mwanza, tukaona ni vizuri zaidi tukizidi kuongeza nguvu katika wilaya mkoa wa Mwanza, lakini wilaya ya Misungwi in particular, ili kuweza kupambana na hili tatizo.
Hongera sana Irish Aid kwa kufanya kazi nzuri mkoani Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Nije upande wako Panita, kwako dada Jeni Msagati. Kama shirika mnashiriki vipi kutatua au kumaliza kabisa tatizo hili la vifo vitokanavyo na uzazi?
Asante sana Sekela. Panita kama shirika ambalo linahusika na swala la lishe, kuboresha hali ya lishe katika nchi, inahusika sana pamoja na wadau wengine kuona kwamba vifo vya mama wakati wa uzazi vinapungua au vinaisha kabisa. Hayo ndo malengo yetu. Na tukiongelea lishe, tukiongea kuhusu mama ambaye ni mjamzito au mama ambaye anajiandaa kupata ujauzito, ni muhimu sana kuzingatia vyakula anavyokula, kuzingatia ushauri anaopata clinic, kuzingatia vitu gani vya kula na vitu gani vya kuacha kipindi cha ujauzito, kwa sababu ukiangalia vifo vingi vya wamama au vifo vingi vya uzazi vinasababishwa mara nyingi sana na upungufu wa damu au kupata msukumo wa damu uliopitiliza, na vyote vikiangalia hivyo ni lishe. Je, kama jamii ina elimu kiasi gani ya lishe sahihi ya mama ambaye ni mjamzito? Kama jamii ina nafasi gani ya kuona kwamba huyu mama mjamzito anatakiwa apate msaada, apate support kwenye jamii ili aweze kuwa na muda wa kuandaa chakula ambacho ni sahihi aweze kula, kwa sababu unajua ukichoka sana hata kula huwezi. Kwa hiyo jinsi gani jamii inamsupport huyu mama? Sio mama ndo mjamzito ndo yeye anaenda kuchota maji, ndo anaenda yeye ndo anaenda kulima, yeye ndo akachunge ng'ombe. Kwa hiyo unakuta hata ule muda wa kuandaa chakula chake mwenyewe au chakula cha familia inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo unakuta kwamba anaishia kula vyakula ambavyo ni vya kawaida, sio vya kawaida, vyakula ambavyo havina virutubishi sahihi. Anakula ili kujaza tu tumbo, lakini unakuta sasa matokeo yake yeye na mtoto aliyoko tumboni wanaathirika. Na kutokana na hayo sasa unakuta kwamba mama anakuwa na damu pungufu, matokeo yake unakuta kwamba vizunguzungu haviishi, kichwa kuuma haviishi. Lakini sio hapo tu, vifo vingi sana vya watoto wakiwa tumboni, tunaita stillbirth, ni kwa sababu ya upungufu wa damu, ambayo hiyo ni lishe, kwamba hakula vyakula ambavyo ni sahihi. Vifo vingi sana vya mama wakati wa kujifungua ni either alikuwa na upungufu wa damu au damu ilitoka nyingi sana wakati wa kujifungua, hiyo nayo ni lishe. Lakini vile vile mama anaweza akapona kufariki wakati wa kujifungua, lakini anapata mtoto ambaye ana uzito ambao ni pungufu, inakuwa pia ni changamoto pia. Kwa kama PANITA tuna wajengea uwezo asasi za kiraia ambazo zipo nchi nzima na Mwanza hususani, tunafanya kazi na asasi ndogo ndogo za kiraia ambazo zinafikia jamii ili kutoa elimu sahihi ya lishe, elimu sahihi ya jinsi ambavyo mama anatakiwa aenende kipindi cha ujauzito, kuona jinsi gani kwamba ndani ya zile siku ambazo mama ni mjamzito, hata kipindi ambacho cha mama akiwa anamlea mtoto ndani ya miaka 2, hata siku 1000, mama anapata lishe sahihi na mtoto anapata lishe sahihi, kwamba tuweze kutokomeza vifo vya kipindi cha uzazi.
Yes, asante sana. Kwa hiyo lishe bora ni njia mojawapo ya kupambana na vifo vitokanavyo na uzazi.
Lishe bora ni msingi wa maendeleo, lishe bora ni msingi wa mapambano dhidi ya vifo vya uzazi.
Asante.
Asante sana Jane. Turudi kwako Irish Aid.
Yes, Sekela.
Yes, tumeanza mradi huu wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kama majaribio na kwa kweli umeonyesha matokeo chanya. Sasa tungependa kufahamu ni yapi maendeleo au tutarajie nini kutokana na mradi huu.
Asante Sekela kwa swali lako zuri. Kwa huu mradi tunafanya kazi na mashirika mbalimbali kwa pamoja. Kama nilivyosema awali, vifo vitokanavyo na uzazi vina visababishi vingi.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya kazi na Femina Hip kama unavyojua, ambao wanatusaidia kujenga uwezo kwa watoto waliopo mashuleni ili waweze kuwa wasichana na wanaume wanaoweza kupanga malengo na kuyatimiza hayo malengo.
Yeah. Sawa.
Lakini pia tuna Kivulini ambalo ni shirika linaloshughulikia ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na hawa wanatusaidia kuelimisha jamii kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii na kusaidia kuweka jamii iliyo wazi kuongelea haya mambo na kutetea haki za binadamu za wanawake katika ngazi ya jamii. Lakini pia tuko na AMREF ambao wanatusaidia kuimarisha huduma za afya kwa ngazi ya jamii kwa kuajiri watoa huduma wa afya ngazi ya jamii. Na haya mashirika yote kwa pamoja wanafanya kazi kwa ukaribu sana ili kusaidia kuimarisha afya, hasa hasa afya za wanawake na watoto. Na kwa huu mwaka tunataka pia kuangalia mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho kinaweza kuathiri afya ya kina mama. Kwa mfano, mvua isiponyesha, mazao hayaoti shambani, lishe inatetereka. Mvua ikizidi, pengine mama anashindwa kufika kituoni, anachelewa kuanza clinic. Hiyo pia inaathiri afya yake. Kwa hiyo tunataka tuangalie kwa ujumla afya ya mama na mtoto tunaijengaje na tunaiwekeaje uwezo. Na kwa mwaka huu, kwa sababu ni mwaka karibia wa pili sasa wa hii program, tunataka turudi nyuma tuangalie tumejifunza nini mpaka hapa tulipofika na ni namna gani tunaweza tukatoa huduma nzuri zaidi ambazo zinafikia mahitaji ya jamii.
Asante sana. Sasa nirudi kwa upande wa PANITA. Tunafahamu kuwa tuna haya malengo 17 ya maendeleo endelevu. Hili tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi linaangukia katika malengo yapi hasa?
Katika malengo endelevu 17, vifo vitokanavyo na uzazi vinaangukia kwenye lengo namba 3 ambalo linaongelea kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa na maisha yenye afya bora kwa umri na rika zote.
Sawa sawa.
Lakini pia tukiwa tunaongelea kuhusu mama hususan kipindi cha ujauzito na kipindi cha maisha, kitu cha muhimu cha kuzingatia ni lishe. Na kama hamna chakula, lishe pia inatetereka. Kwa hiyo pia tunaongelea goal namba 2 ambayo inaongelea kwamba upatikanaji wa chakula cha kutosha, lakini pia kutokomeza njaa ya aina yoyote, ili kwamba sasa tuweze kuwa na lishe bora, lakini pia tuweze kuwa na afya njema. Lazima haya malengo mawili yaweze kuzingatiwa.
Yatimie. Sawa sawa.
Kipindi hewani ni Fema Radio Show, na kama tulivyokuambia mwanzo, leo tupo na wageni kutoka PANITA. Tuna wageni kutoka Femina Hip, Irish Aid na AMREF. Na kama umegundua kipindi cha leo kipo tofauti kidogo, mchakato mzima ni kuhitimisha msimu huu wa 11 uliolenga kutatua tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi mkoani Mwanza.
Yeah.
Turudi kwako Harriet.
Kutoka Femina Hip, nyumbani kabisa. Tuelezee kidogo kuhusu mradi wa Nguvu ya Binti ulivyofanyika kule mkoani Mwanza.
Labda nirudi nyuma kidogo kwa kuelezea kazi za Femina. Sisi shirika la Femina tumejikita zaidi katika kuelimisha vijana ambao wako katika shule za sekondari nchi nzima Tanzania. Tunafanya kazi ya kuwaelimisha vijana kwenye elimu ya afya ya uzazi, pia tunawapatia elimu ya ujasiriamali kidogo, ama tunasema elimu ya kuwawezesha vijana kiuchumi, na pia elimu ya uraia. Na tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi kwa kushirikiana na serikali, na tunafanya kazi na shule za sekondari. Kwenye shule za sekondari tuna Fema Clubs ambazo vijana hukaa pamoja na kujadiliana maswali katika hizo ajenda tatu ambazo nimezitaja: elimu ya afya ya uzazi, elimu ya uchumi na uraia. Na pia tunawasapoti hawa vijana kwa kuwapelekea jarida ambayo tunaliita Fema Magazine, ambayo inakuwa na taarifa hizo zote tatu nilizozitaja kwa ajili ya kufanya majadiliano. Kwenye huu mradi ambao tunauita Nguvu ya Binti uko chini ya Irish Aid, ambao ajenda kubwa ni kutokomeza vifo vitokanavyo na uzazi. Sisi Femina Hip tunawafundisha mabinti ambao wako kidato cha kwanza kwenye halmashauri mbili kwa kuanzia. Tumeanza na Sengerema na Misungwi. Kwenye hii elimu ya afya kwenye huu mradi wa Nguvu ya Binti tuna programu yetu maalum ambayo Femina tumeshaifanyia majaribio kwa vipindi vitatu na sasa hivi tunashirikiana na Irish Aid. Huu mradi wa Nguvu ya Binti unawapatia watoto elimu ya afya ya uzazi pamoja na uchumi. Tunaamini kwa kuchanganya hivyo itawasaidia wao kuwa jasiri, kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kujitambua mabadiliko ya miili yao ili waepukane na hizi mimba. Lengo kuu ni kuona wasichana ambao wako katika lika barehe. Kwenye huu mradi Misungwi na Sengerema tumewafundisha watoto ambao wako kidato cha kwanza. Tunataka waweze kutambua mabadiliko ya miili yao, wajue changamoto ambazo zinawakabili mazingira wanayoyazunguka, waweze kujiwezesha kiuchumi. Tumewapatia mbinu mbalimbali ndogo ambazo zipo ndani ya uwezo wao katika maeneo wanayoishi ili waweze kujikwamua kiuchumi na waweze kutimiza ndoto zao. Na tunaamini kwa kuwafundisha hivyo hawa vijana watakuwa wajasiri, wanaweza kujinyanyua katika nyanja zao za kiuchumi na kuweza kutambua afya zao na kuepukana na vishawishi ambavyo vinaweza kuwasababishia wakapata mimba.
Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya huko jijini Mwanza. Kwa maelezo yako inaonyesha kwamba mradi huu wa Nguvu ya Binti unawainua kweli wasichana. Na umeongelea kwamba mradi huu mnaufanya kwa wanafunzi wa form 1, na maanisha kidato cha kwanza. Sisi na watu wa Mwanza tungependa kufahamu basi ni yapi maendeleo au mbele mradi huu ukoje?
Labda nikurudisha nyuma kidogo ni kuelezee jinsi tulivyoufanya. Ni kwamba tuliajiri master trainers ambao wao walienda kuwafundisha walimu ambao wanapatikana katika shule za sekondari, na hao walimu ndio waliowasimamia hawa watoto wakati wa mafunzo yao. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kwamba walimu waliopata haya mafunzo pamoja na hawa wanafunzi ndio itakuwa chachu ya muendelezo wa hii elimu, kwa sababu wapo katika shule za sekondari na wataendelea kuwepo. Na hawa watoto wako kidato cha kwanza, wakiwa wanapanda kuingia kidato cha pili, wataendelea kuwafundisha wenzao ambao kwa kidato cha tatu na wanaoingia kidato cha kwanza tena. Ndio hivyo ndio tulivyojipanga sisi watu wa shirika la Femina.
Na hongereni sana.
Asante sana.
Shirika nyumbani Lisa bwana.
Of course kabisa. Kwa hiyo kama tulivyopata kusikia, tumeelewa mawili matatu kutoka kwa wadau wote ambao tuko nao hapa studio, lakini kama tulivyokuahidi kwamba kipindi cha leo sio mambo mazito sana, lakini yes, tunapata kuelewa mradi vizuri, lakini tunakuja kupata pia burudani.
Mazito, mambo ya kufanya kichwa kiwashe.
Tumepata burudani ya kwanza, tunapata burudani ya pili. Hii hapa inaitwa Washa kutoka Karibu tena hewani ni Fema Radio Show. Kama tulivyokuambia awali kwamba leo tunahitimisha msimu huu wa 11 ambao ulilenga kumaliza ama kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi katika mkoa wa Mwanza, ikiwa ni sehemu ya mradi wa Nguvu ya Binti. Tumezungumza na wadau hapa kutoka Panita, mdau kutoka Irish Aid ambao ndio wadhamini wakuu wa mradi huu, lakini pia tumezungumza na mdau kutoka Femina Hip ambaye ametuelezea juu ya huu mradi, lakini bado tunayo mengi ya kufahamu kutoka kwao. Tuje kwa Irish Aid. Kim, Irish Aid imejipangaje kuchangia kwenye malengo ya maendeleo endelevu? Tumesikia kwa upande wa Panita wanatuelezea ili swala linaangukia katika malengo gani. Sasa katika haya malengo, Irish Aid imejipangaje kuchangia kwenye maendeleo endelevu ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi nchini Tanzania?
Irish Aid tunachangia mfuko wa pamoja wa afya, ambazo ni fedha ambazo zinaenda Wizara ya Afya kwa ajili ya kusaidia vituo vya afya pamoja na zahanati kuweza kupata dawa pamoja na vifaa tiba. Lakini pia tunachangia program ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na lengo kabisa hivyo vipande viwili ni kujenga mifumo ya afya kwa upande wa vituo vya afya, lakini pia kwa ngazi ya jamii. Nje ya hapo pia tuna support miradi ambayo inachangia lishe ikiwemo pamoja na Panita, lakini pia pamoja na wadau wengine kwa ajili ya kutoa huduma ya lishe kwa ngazi ya jamii. Na kama nilivyosema awali, tunaangalia pia ukatili wa dhidi ya wanawake na haki za wanawake kwa ujumla, na tunachangia pia elimu ya ujasiriamali kupitia Femina Hip, na lengo ni kuongeza uwezo na hali ya maisha ya Watanzania, hali ya uchumi ya Watanzania, na kwa pamoja tunaamini kwamba hivi vitu vyote kwa pamoja vitachangia katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Asante sana. Yaani kwa ukimsikiliza unaona kabisa juhudi ambazo zinawekwa ili mradi kuweza kupunguza tatizo hili na kuweza kuyafikia haya malengo 17 ya maendeleo endelevu. Kwa msikilizaji kama huyafahamu, labda kwa kifupi ni kwamba malengo haya ni dhamira ambayo imewekwa na dunia ili mradi kuweza kufikia ifikapo mwaka 2030. Kuna malengo 17 ambayo mojawapo ni kuwa na afya nzuri, si ndio?
Yeah.
Kutokomeza njaa pamoja na usawa wa kijinsia.
Usawa wa kijinsia, kuna elimu bora, elimu bora.
Yes, yapo 17. Elimu bora yapo 17, yapo mengi sana. Kwa hiyo tumeyazungumzia hapa kwa sababu hatuwezi kuyafikia malengo kama kuna idadi kubwa ya watu ambao wanapoteza maisha, na sababu mojawapo ni hivi vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kuyazungumzia leo katika Fema Radio Show. Sekela, nusu saa yetu ndani imeisha na tunafikia ukingoni wa Fema Radio Show leo, na kama tulivyosema kwamba tunahitimisha msimu huu, kwa hiyo msimu huu wa 11 ndio unaishia muda huu.
Yes, muda.
Sasa wewe unazungumziaje?
Yes, mimi naona tuwakaribishe basi kwa mara nyingine tena waweze kutupa kama wana neno lolote la kutuaga au wana comment yote ambao walisahau kidogo.
Yes, wazo zuri. Tukianza na Jane kutoka Panita.
Kwanza nishukuru sana kwa kipindi hiki na kwa msimu mzima. Ningependa kusisitiza kwamba vifo vya uzazi havikubaliki. Kwa hiyo ningetoa wito kwa wadau wote tushirikiane pamoja kuona kwamba huyu mama anayepata ujauzito anatoka salama na mtoto wake.
Yes, kwa Femina Hip.
Anasema tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwani tumeweza kuwafikia mabinti zaidi ya 2000 kwenye shule za sekondari, na hawa mabinti wengi wameonyesha kwamba wamepata elimu ya kuweza kujitambua, mabadiliko ya miili yao, na wameweza kupata elimu ya kujua vitu mbalimbali ambavyo wanaweza kuvifanya katika kujikwamua kiuchumi. Pia wameweza kupewa mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia wao kuepukana na vishawishi, na wamekuwa chachu katika kundi rika lao kwamba wameanza kuelimisha wanafunzi wenzao. Kwa hiyo pia sio wanafunzi peke yake, bali hata walimu wameweza kuwa chachu ya kwenda kuwafundisha walimu wengine ambao wanapatikana katika shule za sekondari za jirani.
Sawa sawa, asante sana. Haya, kutoka kwa Irish Aid, kama tulivyosema kuwa ndio wawezeshaji wakuu wa mradi huu, tuambie chochote kuhusiana na mradi huu na Fema Radio Show.
Asante Isa. Nadhani cha kumalizia tukumbushane kwamba swala la afya ya mama na afya ya mtoto ni jukumu la jamii nzima kwa ujumla. Kama huu mradi unavyoonyesha, mashirika mengi yanafanya kazi kwa pamoja kuchangia hili swala tu, kusaidia ku improve afya za mama na mtoto. Kwa hiyo leo hii, whether wewe ni mwanaume, mwanamke, kijana, mzee, jifikirie kwamba unachangiaje hili swala, unamsaidiaje mama mjamzito na unamsaidiaje mtoto kuwa na afya bora. Asante.
Asante sana, tunawashukuru wote kwa kutumia muda wenu kufika hapa, lakini pia tunamshukuru msikilizaji wetu wa mkoa wa Mwanza. Tulipata message nyingi kutoka mkoani Mwanza, lakini pia kuna baadhi ya mikoa mingine, japokuwa walengwa wa vipindi hivi walikuwa ni watu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao walikuwa nasi katika Fema Radio Show kutoka kipindi cha kwanza mpaka cha kumi na mbili.
Mpaka cha mwisho, hasa hasa watu waliopo kwenye wilaya ya Misungwi na Sengerema.
Okay, sasa ni muda wa kusoma jumbe za watu ambazo zimeingia hapa kwa lengo la kumtafuta mshindi wa wiki hii ambaye huyu ndiyo atakuwa mshindi wa mwisho wa msimu huu, kwa sababu kama tulivyosema kwamba hiki ndio kipindi cha mwisho kabisa. Kwa hiyo na yeye tutamjumulisha katika ile listi ya washindi wengine 11. Tukianza na huyu anasema wahudumu wa afya wakiwa wengi kuelimisha jamii watasaidia kupunguza vifo vya uzazi. Yeye anaitwa Asia wa Kilimahewa. Lakini kuna hii nyingine anasema tatizo wahudumu wa afya katika jamii ni wachache sana, hivyo kama wanaweza kuongezeka ili kusaidia hii jamii yenye watu wengi. Yeye anaitwa Mama John wa Kisesa. Na huyo hapa ni ndio mshindi wa leo, anasema kukiwa na wahudumu kuhusu somo la uzazi litasaidia sana, maana wamama wengi watapata elimu na kutatua tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi. Huyu ni Ana wa Ghana Mwanza. Kwa hiyo tutawasiliana naye ili mradi tuweze kumkabidhi zawadi yake nono kabisa kutoka hapa. Yes, lakini kwa heshima kabisa tunawashukuru Irish Aid kama tulivyosema na tumerudia kusema kwamba wao ndio waliofadhili mradi huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini wadau wetu wa muhimu kabisa akiwemo Panita, Amref, BMF pamoja na halmashauri za wilaya ya Misungwi na Sengerema, Femina Hip, timu nzima ya Femina Hip, pia tunawashukuru sana, na mtayarishaji wetu Majuka Lolkei tunakushukuru. Na huu ndio mwisho wa kipindi hiki, lakini pia ndio mwisho wa msimu huu. Msimu wa 12 upo njiani, unapikwa sasa hivi, kwa hiyo jiandae pia kuupokea. Asante.